Ndugu zangu, mnaujua mmea huu au mti huu? Wengi wao tunaujua na unakuwa ni unaota sana, lakini wenye matatizo ya gauti, dawa hii inatibu kabisa na kufanya gauti kuisha ndani ya mwili. Yaani gauti ni wale wenye matatizo ya magoti au viungo vinavyouma mara kwa mara. Mmea huu una uwezo wa kutibu na kutoa hili tatizo pale tu unapokuwa umetengenezwa na kuweza kuutumia. Mti huu jina lake wanauita muhandi. Ni mti wake unakuwa ni laini sana kama unavyoona na unastawi sana, lakini mti huu unapenda kuota hata pembeni ya manyumba ya watu. Huu mti una uwezo wa kufanya kila jambo kwa uwezo wa gauti, lakini vile vile unasaidia kwenye matatizo ya watu wenye matatizo, mtu anakuwa na vimba goti, maki kuna gauti, goti linakuwa linauma sana, linasagika, na kuna magonjwa wa goti linakuwa linauma, lakini linakuwa yanajaa kwenye magoti, kwenye pingili za magoti na pingili za miguuni huku chini. Basi dawa hii ina uwezo wa kutibu kabisa vizuri. Huu mmea kama mnavyoona wenyewe hupenda kuota, lakini unakupu jinsi ulivyo. Huu mhandi una majani madogo madogo, una vimiti vyekundu vyekundu. Maki iko aina nyingineyo kama hii, lakini yenyewe inakuwa ni nyeupe. Achana na ule mweupe, chukua huu wenye vimiti vyekundu. Basi una uwezo wa kutibu kabisa vizuri na kusafisha na kukufanya magoti yako kukua safi na maumivu kuisha mwilini. Asante.